Mke wa Rayvanny ambaye anajulikana kama Fahyma ameandika ujumbe fulani hivi wenye utata sana kupitia Insta story ya kwake, ujumbe ambao umeacha mashabiki wakijiuliza ni ujumbe ambao atakuwa ameelekeza kwenda kwa Rayvanny ama nani, sababu ametoa ujumbe fulani hivi ambao hajataja muhusika kwenye ujumbe huo, lakini design kama anajaribu kumwataka mtu fulani hivi kupitia ujumbe huo ambao alikuwa ameuandika. Nataka nimnukuu alichokuwa amekiandika Fahyma, alafu mwenyewe utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuwa jaji kujua kwamba atakuwa anamlenga nani. Kwanza ameanza kwa kuandika kwamba sasa ni hivi, wewe unaniona mimi kama boksi lako, umenijengea picha kwa watu, mimi nionekane na kung'ang'ania, kumbe ukweli unaujua mwenyewe. Sasa nitaweka kila kitu hadharani, alafu uone utamu wa matunda ambayo umeyapanda na kuyavuna mwenyewe. Lakini pia akaandika kwamba you will not stop me this time, wewe kijana, I will deal with you inavyotakiwa, sikuogopi, sikuhofii. Kama wewe umeungana na adui zangu, mimi ni nani nisiungane na adui zako? I will teach you something. Lakini pia akamaliza na kusema kwamba siku zote anayeanza havumi, ila anayemalizia ndo anavuma, muogope anayemaliza. Sasa ni ujumbe ambao Fahyma alikuwa ameuandika. Sasa huyu mtu ambaye anajaribu kumwataki ndio kidogo haieleweki, sababu kama nyuma kidogo utakuwa unakumbuka vizuri, Rayvanny amekuwa akionekana kabisa kwamba yupo kwenye mahusiano na Fahyma, japokuwa Fahyma ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba amemganda Rayvanny, na kuna baadhi ya vitu ambavyo Fahyma alishawahi kuvizungumzanga nyuma kwenye interview zake akisema kwamba yeye haoni noma kabisa Rayvanny akimcheat, kutokana na kwamba Rayvanny ni mtu ambaye ana provide, anafanya kila kitu, anamhudumia na kwa mambo yake mengi. Sasa hata akicheat lakini anatekeleza majukumu yake, yeye haoni noma kabisa. Lakini pia walimwengu wakawa wanasema kwamba inaonekana kabisa kwamba Fahyma anamng'ang'ania sana Rayvanny kwenye ndoa hii kiasi kwamba anashinda kuondoka. Sasa hapa anaposema kwamba wewe umenijengea picha kwa watu inaonekana kama nakung'ang'ania, design kama ukijaribu kuunga dot kidogo inaonekana kabisa kwamba anaweza kawa anamlenga Rayvanny moja kwa moja, sababu sioni mtu mwingine ambaye Fahyma anaweza kawa anamng'ang'ania. Tukizungumzia swala la kung'ang'ania, of course lazima ni mapenzi yawe yanahusika, lakini pia amesema kwamba imefika hatua yeye sasa kuweka kila kitu wazi. Sasa ameamua kuja na ujasiri, anasema kwamba anataka aungane na maadui. Sasa sijui anataka aungane na maadui wa nani ili amlipue nani kupitia ujumbe huu ambao umeuandika. Lakini kama umepata fursa kupitia Insta story ya kwake na pia umekupa na historia kuhusiana na mahusiano ya Fahyma pamoja na Rayvanny, japokuwa hajatajwa Rayvanny, lakini kulingana na namna ambavyo ameandika, nimeamua tu kumtaja Rayvanny hapa ili pikie kidogo na mimi nikupe mwanga ili uweze kunisaidia kujua hapa unahisi kwamba atakuwa anamlenga nani katika ujumbe huu hapa ambao ameuandika Fahyma kupitia hii Insta story ya kwake. Tafadhali unaruhusa kabisa kuweza kudrop pale chini kwenye comment section ukanipa maoni yako kupitia comment yako, lakini pia tunaweza tukaishi nayo ili tuweze kuelewa nini kikubwa ambacho Fahyma atakuwa na anakilenga. Lakini pia inabidi tukae karibu na mitandao yake ili kuweza kujua ukweli ambao anakwenda kuanika, atauanika ukweli huo na utakuwa ni ukweli ambao unahusu nini ama nani.